Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa ajili ya kusogezea update zote kaza mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, vile kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, miongoni mwa story ambazo zinaendelea kumekelewa hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, miongoni mwa story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mwanadada bana Mange Kimambi, dada wa taifa bana, kumjibu mwanadada Zuchu pamoja na Diamond Platnumz juu hiki ambacho kinaendelea sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbuka kwamba siku ya jana bana Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu bana walishare picha kuonesha kama vile wakimpungia mwanadada Mange Kimambi ya kwamba awaone wala hao, penzi linazidi kushamili, penzi linazidi kuota maua, akiwa na maana ya kwamba wawili hao ni ngumu sana kuachana na wala sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuwaachanisha bana. Kwa hiyo baada ya picha hizo moja kwa moja zilimfikia mwanadada Mange Kimambi bana. Sasa basi kauli ambayo ameitoa kiukweli imezua gumzo pia kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anachukizwa sana juu ya hawa kuwa karibu, especially wanapomtagi ili aone kile ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo mwanadada Mange Kimambi bana kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story amefunguka kauli nzito ya kumwambia mwanadada, hapa namzungumzia Zuchu mpenzi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, ya kwamba asinogewe juu ya Diamond Platnumz. Akumbuke ya kwamba kuna siku ataachana na Diamond Platnumz. Hawe makini sana na Diamond Platnumz, na kama muda wa kuzaa umefika ni bora azae mapema, kwa sababu kuna muda atakuja kujutia. Umri unakwenda, kitu ambacho anaombwa kama yuko tayari basi amtafute mwanaume ili azae naye hiyo mimba, ampachike Diamond Platnumz, ili hata kama ataachika kwa Diamond Platnumz, aachike kuna yeye akiwa amempiga tukio bwana. Lakini yote kwa yote huyu king'ang'a amekuwa mng'ang'anizi sana kwa Diamond Platnumz, lakini na uhakika upo muda tu, hakuna jambo lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Lazima Diamond Platnumz ataachana na mwanadada huyu. Yeye anatumia uchawi, lakini afahamu ya kwamba uchawi huwa una mwisho. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, ifahamike ya kwamba mwanadada Mange Kimambi ameendelea kuwasanua baadhi ya mashabiki pamoja na mwanadada Zuchu ya kwamba uchawi kuwa una mwisho, itafikia wakati uchawi utadunda kwa Diamond Platnumz, na ndipo hapo ambapo atabumbuluka na mwanadada Zuchu atafungasha vilago vyake kuondoka kwenye lebo hiyo na kwenda kutesekea huko Zanzibar bwana. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Mange Kimambi baada ya Diamond Platnumz bana na Zuchu kushare hiyo picha kuonesha kwamba amemtag mwanadada Mange Kimambi aone penzi lao linaendelea kushamili na kuota maua kila siku. Ila hawa wamekuwa ni watu ambao wakipendana sana, lakini kubwa zaidi ni baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz naye kuonesha ushirikiano kwa mwanae Diamond Platnumz ya kwamba hivi sasa hawana tofauti zozote zile na mwanadada Zuchu. Kwa hiyo yuko tayari kupokea utambulisho kwa mwanadada Zuchu kwa upande wake kwamba amtambue kama ni mkwewe, kwa sababu alisha kuzungumza kusema kwamba Diamond Platnumz bana na Zuchu ni mtu na bosi wake, kwa maana kwamba Diamond Platnumz ni bosi lakini Zuchu ni mfanyakazi wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni ngumu sana mfanyakazi kutoka na bosi. Endapo kama bosi atatoka na mfanyakazi wake, basi kuna mawili yatatokea endapo kama wataendelea kuwa pamoja bwana, kwa maana kwamba huenda wakaachana au kazi ikavunjika juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa mujibu wa kauli ya mama mzazi wa Diamond Platnumz bana Bi Sandra bana kufunguka kwamba naye pia anaunga mkono Diamond Platnumz jitihada zake za kuwa karibu na mwanadada Zuchu bana, kitu ambacho naomba kuelekea mfungo huu mtukufu wa Ramadhani, kama ataenda kumtambulisha mwanadada Zuchu basi wafunge ndoa, basi itakuwa heri sana kwa upande wao. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana sasa kwa mitandao ya kijamii likiwahusisha wawili hao bana. Ni jambo ambalo pia limemake headline sana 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 baada ya mwanadada Mange Kimambi kuwajibu bana Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu bana, penzi lina, I mean, uchawi una mwisho bana. Huenda mwanadada Zuchu uchawi wake ukadunda kwa Diamond Platnumz na atateseka sana, kwa sababu amezoea kuwa karibu na Diamond Platnumz. Amekuwa ni mtu ambaye anatafuniwa, yeye kazi yake ni kumeza tu. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Mange Kimambi bana kuwazungumzia Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu bana juu hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, wale hao kuonesha kwamba kama vile na wao wanawapungia mkono wale ambao wanawachukia, ikiwemo yeye mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akiandika kila siku habari zikimhusu bwana mkubwa Diamond Platnumz na Zuchu, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye hivi sasa anamchimba Diamond Platnumz kwa sababu amekuwa karibu sana mwanadada Hamisa Mobetto, lengo na nia kuendelea kuchunguza yale ambayo Diamond Platnumz alikuwa anamfanyia mwanadada Hamisa Mobetto kipindi wapo wote bana. Jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi wa wangu wa media unaungana na kauli ambayo inaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kwa mwanadada Mange Kimambi ya kwamba mwanadada Zuchu anatumia ushirikina kumloga Diamond Platnumz ili aendelee kumpenda, au unaungana Mwanadada Zuchu kwamba penzi limemkoleza na Diamond Platnumz hataweza kumwacha Zuchu hata wampe dash dash dash. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana sasa kwa mitandao ya kijamii na unaungana nao juu ya hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo tutakuwa na trend hapa Bio Media. Ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la andikwa subscribe, kwa notification, kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.